Niffer, Resti, amna haya yanaendelea kwenye mitandao, mnajua mnaumiza wengi. Hivi mliiona hii picha? Eti picha nyingine inayopaswa kubaki kwenye maktaba isiyofikiwa na panya, vumbi wala buibui yoyote. Picha ya ukweli kwa moyo safi una nguvu kuliko mwili uliochafuka. Hii picha ni kubwa kuliko yoyote iliyopendezeshwa na filter za Snapchat yako. Kutoka kwenye mdomo wa mauti mpaka kuishi tena kwa neema. Hii picha ina swali moja tu kwetu. Ni nani na kumbatio lako la kwanza baada ya kutoka kwenye maumivu yako? Baada ya kutoka katikati ya kifo na hatari, ni nani atakusubiri nje ya hospitali kwa ajili ya tumaini jipya? Binadamu utajifunza vingi kuhusu watu ukiwa kwenye machozi yako. Amani ya moyo inayoishi katikati ya hawa wawili ni zaidi ya honeymoon yote ya kitajiri unayojua. Tafsiri nyingine ya upendo ni kumsubiri yule aliyekatiwa tamaa na dunia nzima. Kariakoo imenifundisha kuhusu pumzi zetu tunavyozivimbia. Huyu jamaa na vumbi lake, mkoba usioeleweka, pekupeku bila viatu. Labda siku atachagua kutusimulia kuhusu kifo na uokoaji. Tunapaswa kumpa sikio la kweli na kumwelewa. Itazame saiko yako kisha jiulize, unayo kukumbatia baada ya uponaji wako? Mwisho, chagua kuwaweka wanadamu kwenye maboksi wanayostahili ili kuepuka kuvuka bahari kwenda kwenye sherehe za ambao hawawezi kuvuka mto kuja kwenye msiba wako. Msela amejaa vumbi, pochi yake kiunoni akiwa na mengi ya kutusimulia. Huyu akitueleza kuhusu kufa ni kitu rahisi kuliko kuishi. Wote tutampa masikio yetu. Kesho ukimsikia mtu anamdhihaki Mungu na matendo yake, kama huwezi kusema chochote, ondoka eneo hilo. Kutoka kwenye mdomo wa kifo, karibu kabisa na shimo la mauti. Tuendelee kujua kuwa ipo sababu ya kila kitu na mwisho wote sisi ni wa Mungu.